Katika tukio la hivi karibuni linaloashiria kuongezeka kwa mvutano katika Ghuba ya Aden na Bahari ya Shamu, wanamgambo wa HOUTHI wa Yemen walijaribu kushambulia meli mbili za kivita za Marekani, USS Stockdale na USS Spruance, kwa kutumia makombora na droni kadhaa. Pentagon imethibitisha kuwa jumla ya droni nane, makombora matano ya ballistic dhidi ya meli na makombora matatu ya cruise yalifyatuliwa kuelekea meli hizo mnamo Jumatatu. Kwa ufanisi mkubwa, meli hizo ziliweza kukabiliana na mashambulizi hayo bila kuharibiwa na bila majeruhi wowote kwa wafanyikazi. Mashambulizi haya yamekuja kufuatia msururu wa mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la Marekani dhidi ya maeneo ya kuhifadhi silaha za HOUTHI huko Yemen, ikiwa ni jitihada za kudhoofisha uwezo wa kundi hilo kushambulia meli za kibiashara na za kivita katika Bahari ya Shamu. Kulingana na taarifa ya Al Masirah TV, kituo kikuu cha habari kinachoendeshwa na HOUTHI, walidai kushambulia meli mbili za Marekani na meli ya tatu katika Bahari ya Arabuni. Yahya al-Sarea, msemaji wa kijeshi wa HOUTHI, alidai kupitia taarifa kwenye mtandao wa X kwamba walifanikiwa kulenga meli kubwa ya kivita USS Abraham Lincoln kwa kutumia makombora ya cruise. Hata hivyo, Pentagon kupitia msemaji wake Meja Jenerali Pat Ryder alikanusha madai hayo na kusema hakuna ushahidi wa shambulizi lolote dhidi ya meli hiyo. Wanamgambo wa HOUTHI wanapata msaada mkubwa kutoka kwa Iran ambayo inajulikana kwa kuunga mkono makundi mbalimbali ya kijeshi katika Mashariki ya Kati ikiwemo Hezbollah ya Lebanon na Hamas ya Gaza. Tangu Novemba 2023, HOUTHI wamezidisha mashambulizi dhidi ya meli za kibiashara katika Bahari ya Shamu na Ghuba ya Aden, wakitumia mwanya wa mvutano kati ya Israel na Hamas kuonyesha mshikamano na Wapalestina. Wanamgambo hao wanadai kushambulia tu meli zinazohusishwa na mataifa ya Marekani, Uingereza na Israel, ingawa baadhi ya madai yao yamethibitishwa kuwa si ya kweli. Kwa kuwa njia ya Bab el-Mandeb ni muhimu sana kwa usafirishaji wa bidhaa ulimwenguni, Marekani na washirika wake pamoja na mataifa 12 mengine waliamua kuanzisha operesheni ya Prosperity Guardian mnamo mwanzoni mwa mwaka huu. Operesheni hii inalenga kulinda usalama wa njia za usafirishaji katika Bahari ya Shamu dhidi ya mashambulizi ya HOUTHI ambao wamewahi kuzamisha meli mbili na kushikilia nyingine kwa nguvu. Mwezi Oktoba, jeshi la Marekani lilizindua mashambulizi dhidi ya meli 15 ya HOUTHI nchini Yemen, likilenga kudhoofisha uwezo wa kundi hilo kushambulia meli za kudhibiti anga la eneo hilo. Mvutano huu unatoa picha ya hali ya taharuki inayoendelea Mashariki ya Kati, ambapo nguvu za kijeshi za kimataifa zinajitahidi kudhibiti na kudhoofisha makundi ya wanamgambo yanayofadhiliwa na Iran. Marekani imeapa kwamba itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya HOUTHI na makundi mengine yanayojaribu kuvuruga usalama wa usafirishaji wa kimataifa, huku ikionyesha kwamba shambulizi lolote linalofanywa na HOUTHI litajibiwa kwa nguvu.